Ni mjane wa polisi wa kitengo cha trafiki aliyefariki na aliyeuawa na dereva wa gari ya kibinafsi mjini Mombasa ana hofu ya kutotendewa haki kufuatia kifo cha mumewe, akidai uwepo wa ajenda za kutupilia mbali kesi hiyo na viongozi wenye mamlaka zaidi. Shirika moja la haki la kibinadamu mjini Mombasa basi limesema kuwa litapigania haki ya familia ya mwendazake Julius Marwa. Basi hii hapa taarifa.
Hali hii ya familia ya mwendazake Julius Marwa, polisi aliyeuawa barabarani katika kisa tatanishi jijini Mombasa, inaashiria yale wanayopitia baada ya kifo chake. Florence Matinde, mkewe Marwa aliyeuawa na dereva wa gari ya kibinafsi, analilia haki kutendeka baada ya kifo cha mumewe.
Kwa majina ni Florence Matinde Maitaria, ni mke wa ofisa ambaye aliuawa Nyali Bridge. Ningependa sana sababu tunaona polisi hakuna mtu ambaye anawatetea hao watu wa human rights. Tungeomba sana waweze kushughulikia hiki kesi cha mzee, sababu tunaona kwamba hatuna mtetezi ambaye ataweza kutetea. Mzee wangu aliuawa vibaya sana.
Polisi huyo wa kitengo cha trafiki aliburutwa chini kutoka kwa gari la kibinafsi la dereva aliyekaidi amri ya kusimama. Marehemu alikumbana na mauti yake baada ya majeraha aliyopatwa alipogongwa na vyuma vilivyomo kati ya barabara eneo la Buxton. Kulingana na familia ya Marwa, hawajajulishwa yanayoendelea katika kesi ya Marwa na kuomba washukiwa wawili waliohusika katika ajali hiyo kukamatwa na kuhukumiwa.
John Rioba, marehemu ni ndugu yangu. Kitu ningependa kuuliza serikali ama idara ya polisi ni kwamba huyu bwana, kuna mobilization fulani ya watu toka Nairobi wanajikusanya kwa wakubwa fulani hapa, wanataka hii kesi isiende straight, iende hivi hivi, na kulikuwa na mtu mwingine walikuwa hapo ndani vile wale maofisa wengine walisema walisimamisha watu, walikuwa watu wawili, lakini mwenye alishikwa ni mmoja. Huyu mmoja hatujai muona mpaka saa hii, na hatujai ambiwa ni kwa process gani ya kumuleta kotini ili justice ifanyike kazi. Tangu huyu mtu ashikwe na apelekwe kotini, hakuna mahali tumehusishwa. So kitu kisi tunaomba kama familia ni justice ifanyike kwa Marwa. Ni Mkenya kama Wakenya wengine, regardless kwamba ni polisi. Polisi ni mtu ambaye ana watu, polisi ni mtu ambaye ametoka kwa watu. So ndio sisi tumefika kwa muhuri na tutafika kwa mashirika yote ambayo yanahusika ili justice ifanyike kwa Marwa.
Upasuaji wa mwili imeashiria kuwa marehemu Marwa aliuawa kutokana na kuvuja kwa ndani kwa damu.
Jana Marwa tulimfanyia postmortem pale Coast General, tulimtoa pale Jocham juzi tukamleta pale Coast General akafanywa upasuaji, yani postmortem. Kilichomuua Marwa, hizi mbavu zote zilikuwa zimevunjika, kifua hapa katikati kilikuwa kimevunjika, na hii kiuno alikirashiwa, hii mfupa huko hapa kwa I think ni urethra hii ya mkojo ilipasuka ikaachilia, so miguu yake ilikuwa imepasuka na maini pia yalikuwa yamevunjika, ile tunaita spleen pia nayo ilipasuka, intestine pia nazo zilipasuka. Ubongo ulikuwa sawa, haukuumia, na alikuwa na internal bleeding especially kwa intestines, small intestines. Hicho ndicho kilichomuua Marwa.
Afisa wa shirika la Waislamu la haki za binadamu Francis Auma amesema kuwa shirika hilo litahakikisha familia imepata haki katika kesi hiyo.
Maudhui ya hao kuja kwa ofisi yetu, wako na concern as a family ya Julius Marwa. Wanasema they feel very strongly mtu wao amekufa na hawatapata justice, manake kuna pressure externally Nairobi, jamii fulani ya yule kijana ambaye alicommit hii offense na akatokea maafa, wameanza kufuatwafuatwa, wanapigiwa masimu kunegotiate, wanajaribu njia zote kufikia wakubwa wa serikali Wanataka kufikia mpaka DPP. Wamejimobilize powerful people kwa hii serikali ya Kenya kujaribu kuinterfere na hii case. So today wako hapa kuregister na kusema kuwa wanataka Muhuri to intervene, kuangalia wamemonitor na other institution, hata kama na IPOA pia should come on board. Kama Muhuri tunasema tutaifuata unyo kwa unyo, tuta make sure anybody atajaribu kuinterfere na hii case, tutaingilia sisi kama interested party, tutamonitor hii case mpaka mwisho. What we want, we want justice kwa familia ya huyu polisi aliyekufa. Polisi pia ni watu, tusiwatenge, tusiwabague, sio matumatu.
Julius Marwa ameacha watoto watano, mmoja akiwa chuo kikuu, wawili shule ya upili na wawili shule ya msingi. Mwili ya Marwa unatarajiwa kutolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti ya Jocham siku ya Jumatano na kupelekwa kaunti ya Migori atakapozikwa Ijumaa tarehe 10. Mariam Bashir, Runinga Ebru.